Wachina wengi wanapoingia katika project kujenga sehemu, iwe ni barabara au hata ujenzi wa majumba na magorofa na nini, uko naona huwa wanaacha chata pale.
Mm. Mm. Ha. Ulikuwa unamaanisha mihuri?
Unafika mtaani unakutana kuna mtoto Mchina, ukimuuliza anaitwa nani, anaambia anaitwa Masumbuko,
Si ungesema mihuri. Amepitia mengi maskini.
anaitwa Mwantumu. Kumbe kipindi ile mradi Mchina naye akajianzishia mradi wake binafsi.
Maskini. Ah. Pepe. Kwani bado wanafanya hivyo?
Mpaka leo mama.
Kweli? Lakini kwani shida iko wapi? Kama baba amekubali na mama amekubali.
Wengi wakishamaliza project wanakuwa wanasafiri kutoka eneo hiyo kwenda eneo ingine, ikiwemo ingine kurudi katika nchi zao. Kwa hiyo sasa wengi ukijaribu kufuatilia unakuwa kugundua wanaachwa wa mama wa single mother. Huko unaona kwa mtoto anazaliwa anakuwa ni Mchina sawa, lakini amujui baba yake ni nani.
Mm.
Huko unaona?
Na mtoto anaona yuko tofauti, akiuliza mamake anamwambia
Ehe. Ehe. Sasa mama, mimi niko hivi, macho yameingia ndani, nywele zangu ziko. Sasa inakuwaje mimi naitwa Juma?
kwa nini macho yaingie ndani? Ile Pepe ni mkorofi, hebu waache watu, waache watu
Inakuwaje mimi naitwa Mazoea?
mihuri kuhakikisha kwamba nilifanya project na ninaweka muhuri kwamba hapa nilipita tacha.
Badala ya kuitwa Jean,
Anaitwa
Mtoto anaitwa Mazoea, Masumbuko.
tuendelee bana we.
Unakutana na Mchina anaitwa Mboneke.
Mboneke huyu huyu.
Mchina kubwa walikuwa wanajenga SGR mkoa ya Mbeya huko. Unakutana na Mchina anaitwa Mwakalinga. Sasa
Mwanafyale.
Mchina anaitwa Malafiale. Sasa problem weza.
Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Problem. Sawa, dada zetu mnawaachia alama ya kigeni, lakini sasa hebu basi msiende jumla.
The Bantu, the Bantu.